Angalia kwa habari ya ugonjwa anasemaje? Na 4, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Juu ya mti, sio kwenye kaburini, juu ya mti. Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Tumesoma uhai hapo. Na kwa kupigwa kwake nyinyi mlifanya nini? Mliponywa. Sio kwa kufa kwake, sio kwa kufufuka kwake, kwa kupigwa. Kitendo cha yeye kuledi kwenye, achana na kufa, achana na kufufuka. Kitendo cha yeye kupigwa tu. My God, kufufuka ni habari nyingine. Kufufuka tunazungumzia eternal life, maisha yasiyokuwa na mwanzo wala mwisho, maisha ya umilele.
Maisha ya milele.
Haya tumeyapokea kupitia ufufuko wake. Ukiniuliza nina miaka mingapi, nitakwambia I'm ageless. Sijui nina miaka mingapi. Kwa nini? Nina maisha ya milele, hayana mwanzo, hayana mwisho. Ninaishi siku zote ninaishi. Angalia, haya yote yalifanyika pale msalabani. Do you know that? Do you celebrate that?
Mnafahamu hiyo?
Do you give thanks to Lord for that?
Mnasherehekea hilo? Unamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo?
Unamtukuza Mungu kwa ajili ya hayo?
Do you glorify God for that?
Au unasherehekea tu, unasherehekea alikufa akafufuka?
Or you just celebrate and celebrated his death and his resurrection?
No.